Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Inakuwaje? Mambo vipi? Kama kawa, karibu Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Naitwa Jela Tupa nyuma mic. Karibu katika kipande kipya hiki kinaitwa Tunakumbuka Kutoka Mtaani. Throwback kitaruka kila Jumaa siku ya Alhamis, Thursday, na tutakumbushana kuhusu vitu vingi ambavyo vimetokea. Actually maisha yana vitu vingi sana, safari ni ndefu, na leo tuko kwenye music bana, na tuko na Daz Baba, Daz Mwalimu yeye mwenyewe, lakini jina lake halisi akienda kwa jina la David Celestine Nyika, na umbo namba 8 bana, mkono wa P-Funk Majani akishirikishwa Farid Kubanda. Ni moja ya ngoma ambazo zilisumbua sana miaka ile, nadhani unaelewa nikisema hivyo. Sikia uniambie unakumbuka nini kwanza.
Linachanganya umbo lake, nikipata simwachi, linanifanya nifate, kinimwage tantachi.
Nyombo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, awapige rokita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama. Nyombo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, rokita majani kwenye Santana.
Okay, makali mengi yalifanyika kwenye ngoma fulani ya kinyama sana, kama dakika 4 hivi na sekunde kadhaa, na ni moja ya ngoma ambazo zilisikika sana kwenye club kwa sababu ilikuwa ni club benga kwa kipindi kile, lakini pia ni moja ya ngoma ambazo zimekuwa requested sana, ziliombwa sana kwenye vituo mbalimbali vya radio na TV ili watu waweze kuviona. By the time ilikuwa inachupa umbo namba 8 ikisifia muonekano na umbo la mtoto wa Kiafrika. By the way, mnaelewa nikisema hivyo. Na of course ni ngoma ambayo tumepiga story na washikaji kutoka mtaani na wao wana mengi ya kukumbuka kuhusu hii ngoma. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba bwana, mziki ukiwa mzuri na mziki ukiwa ni wenyewe bana, kila mmoja unakuwa unamgusa katika namna yake. Tumepiga story na washikaji, wana mengi ya kuzungumza kwa sababu nao kuna namna ambayo iliwagusa kwenye maisha yao. Sikiliza anasema nini.
Actually ilikuwa muda mrefu, nilikuwa mdogo mdogo. Sema mimi hizi nyimbo nilikuwa nasikiaga tu barabarani huko. Nyumbani sikuwahi kuzisikia zikipigwa. So nikipita nasikia sikia nyimbo hizi zinaimba. Yeah, nilikuwa napenda umbo namba 8. Japo nilikuwa nachapia kwa shungu nyingi nyingi kinoma. Ila tu ni muda mrefu nakumbuka nilikuwa primary. Nilikuwa bado niko primary. Sikumbuki ni darasa gani ila nilikuwa bado niko primary. Kitambo hicho. Yes.
Ndio hicho nachokumbuka.
Ndio hicho ninachokumbuka, hamna kitu kingine.
Okay.
Lakini pia ni kitu ambacho ilikuwaga ni nyimbo ambayo ikipigwa siku ya Jumapili basi lazima mimi nitapigwa.
Umbo namba 8 inanikumbusha zamani kidogo, kitambo. Na nakumbuka kipindi hicho nishai kupata kimeo kimoja. Yaani kile mimi naona kama kilinifundisha. Yaani zamani nakumbuka hicho kimeo. Yaani kati ya haya mambo ya kurukaruka na watoto wa kike wanafunzi wa miaka mingapi mingapi nini. Kipindi hicho nilikuwa nakuwa kuwa kidogo, umri ulikuwa kama miaka 17 18. Nikaa nimeenda sehemu moja kama vijijini vijijini hivi. Kakutana na huyo binti. Unasoma? Ah, mimi sisome. Kachukua naye nikampeleka geto. Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Defender hii hapa. Yaani kipindi hicho nilikuwa mwoga sana kutembea usiku, lakini kipindi hicho ndio nilikuwa wa kwanza kutembea usiku.
Oh yeah, kila mmoja anaweza kazungumza vile ambavyo huu mziki unamkumbusha, lakini kikubwa zaidi cha kukikumbuka Daz Baba katika kari yake ya muziki ameanza kitambo kidogo. Miaka ya 90 na Daz Baba alikuwa tayari ashaingia kwenye game, na cha kushangaza zaidi au cha kufurahisha ni kwamba alipoanza alianza kwenye crew moja na Mheshimiwa Temba ambaye tunamfahamu leo, hata pengine watu tusingeweza kudhani kama ni rafiki yake, lakini Monduli Mobu ndo kundi ambalo pamoja walikuwa wameshikana kwenye kukimbiza game ya music, na tunajivunia kuona mpaka leo bado wapo na wanasukuma katika nafasi zao, ni zaidi ya miaka 20 mpaka leo. Na tukizungumzia umbo namba 8 imetengenezwa kama miaka 15 iliyopita, lakini bado mpaka leo ikipigwa, tukicheza inatukumbusha vitu vingi. Lakini achilia mbali, kuna wale ambao vizazi vya leo bado wakisikiliza wanaenjoy muziki ambao uko ndani yake. Na hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Daz Baba Elimu Dunia, na tunafahamu vile ambavyo alikuwa amebarikiwa uwezo wa kipekee wa kuweza kuandika na kufunza ngoma kama Barua, ngoma kama zipo zingine za kupari kama Nipe Tano, lakini nyimbo nyingi za Daz Baba pia zilikuwa kwenye mlengo wa kumpa elimu mtu na kumfungua katika namna ambavyo anaweza kayaona maisha. Anyway, isiwe mengi sana kutoka kwangu. Tusikie pia mwingine anazungumza kipi au kipi anakikumbuka kuhusu umbo namba 8 ya Daz Baba.
For me Ngoma nikisikiliza nakumbuka kipindi fulani nilivyokuwa primary hata mimi, kwa sababu nilikuwa na mabro zangu ambao walikuwa wanapenda sana hizi ngoma za hip hop. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa nao hivi I feel something yani, and I feel like
Hawakuwahi kukwambia dogo, vipi, twende disco?
hizo washaniambia sana yani club since niko hivi.
Ulikuwa unaenda?
Walikuwa yani wenyewe ndio walikuwa wananipeleka, that's all.
Okay, kitu cha mwisho kwenye hii video ya Daz Baba ukiangalia vizuri, kwenye verse ambayo alifanya Fid Q ni miongoni mwa verse maarufu sana, tunaweza tukakubaliana hivyo. Ile mistari kama unaitwa nani, unaishi wapi, kazi yako nini, unajua ilikuwa ni moja ya clicking line ambazo kila mmoja alikuwa anaweza kuzifanya na kila mtu alikuwa anaweza kuziimba kwa kujibiza vile ambavyo Fid Q alikuwa anauliza. Lakini kwenye video haonekani Fid Q mle ndani, anaonekana vipande vyake ambavyo vimechukuliwa, si kama ilikuwa ni live shooting. Hatuwezi kujua kitu gani kilisibu kipindi kile, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vipo ni kwamba hii ni moja ya ngoma ambazo zilivuma sana na zikapelekea mpaka sintofahamu katika mazingira ambayo Fid Q alikuwa akienda kufanya show akifanya verse yake, na vile ambavyo mwenye ngoma mwenyewe ambaye ni Daz Baba alikuwa anaichukulia ile jambo, na miongoni mwa vitu vya kimaslahi vinazungumzwa kwamba vilisababisha Fid Q kutokuonekana kwenye video ya Daz Baba, lakini all in all it was a banger na ni ngoma ambayo tuna enjoy kuisikiliza mpaka leo. Na kwenye Thursday Throwback toka Fasihi Media House, that was it. Tulikuwa tunazungumza kuhusu umbo namba 8. So enjoy muziki mzuri, tukutane Thursday nyingine. Naitwa Gerald Tupa, Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Usisahau kusubscribe, kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Wewe ni wa thamani siku zote. And ciao, have a good day.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.